Baada ya ukimya wa muda mrefu, msanii Aslay bana leo ameibuka na kuweka wazi ya kwamba amesainiwa kwenye record label ya Rockstar Africa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Aslay ametupostia kwamba nina furaha kuambia mashabiki, vyombo vya habari na kila anayefuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstar Africa. Imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki. Hivyo basi nawaarifu kutegemea mengi makubwa katika muziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kimya, hakika nimejifunza mengi. Ningependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukrani zangu kwa kila mmoja wenu kwa sapoti mnaoendelea kunipa katika muziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni sana. Hakuishia hapo, Aslay akaposti picha za studio yake mpya na kuandika kwamba ukubwa wa Mungu haufanani na kitu chochote ndugu zangu, na hii ndio ofisi yangu, ni studio yangu kabisa, mnakaribishwa mfungue makao yenu. Huyo ni Aslay ambaye ameposti hizo picha zikionyesha studio yake mpya, lakini pia amewataarifu watu ya kwamba tayari amesainiwa katika Rockstar. Sasa wako ambao wameendelea kucomment na kuhusishanisha kile ambacho Diamond alikiongea hivi karibuni wakati wa album ikizinduliwa album ya msanii Barnaba, ambapo Kamanda Mzee Mkavu amekuwa ni miongoni mwa watu walio comment kwenye post ya kwanza. Kwisa Kamanda Mzee Mkavu alimtagi Mwijaku akamwambia nichanganyie na ile clip ya Mwambino aliyosema kwenye usiku wa Barnaba kabla sijakuwahi. Mwijaku naye akaja akamjibu akasema haha, mtoto ana akili na kujibu kikubwa kuliko hata miaka 38 aliyoishi Mwambino Tanzania. Tena huyo huyo Kamanda Mzee Mkavu Kwisa akaja akacomment kwenye post ya pili akasema, kwa hiyo wakati Diamond alikuwa anaongea vile wewe uliamua kumchora tu sio? Afu akaweka emoji tatu za kucheka. Wengine wakaendelea kucomment akiwemo Shilole akamwambia hongera sana, Millard akamwambia Meja, Sudi Brown akasema congrats, lakini pia Wise akaja akasema hongera nyingi. Wengine watu wakampongeza sana kina Hamidu pamoja na watu wengine mbalimbali wakimpongeza kuhusiana na hicho ambacho ameamua kukifanya. Hii hapa ni Ayo TV ENT Update. Endelea kukaa na sisi kwa ajili ya habari nyingine mbalimbali kuhusiana na mastaa na wasanii in and out of Tanzania.